Mahali pale kwenda na nguo nyingi kwa sababu ilikuwa ni hali ya mshtuko sana. Manake vitu vyetu vyote vilibaki mahali pale. Manake usiku huo huo ulivyofika mnamo mwa saa 10 tuliweza kuamshana watoto na pia na wazazi wetu kwa ajili ya kuondoka. Ndugu msikilizaji, hali hii ninapozidi kutafakari naweza kupata huzuni, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na kusudi na mimi au alikuwa na kusudi na maisha yetu, na ndiyo maana mpaka sasa tuko hai. Ilipofikia kipindi hicho, tuliweza kutembea kwa miguu moja kwa moja mpaka senta ya Nyakigando. Kwa wale ambao ni watu wa Bukoba, mnaweza ukawa nalifahamu hilo eneo. Tuliweza kutembea kwa mguu, lakini pia tuliweza kutembea kwa mguu, baba aliweza tukaweza kupanda gari la kutupeleka moja kwa moja tu. Yaani tulikuwa tujui tuelekee maeneo gani, kwa sababu yani mioyo yetu ilikuwa imejawa na hali ya tafaruku sana. Hatuna namna ya kufanya, kwa sababu kwanza tulikuwa tunasoma, tuko mashuleni pale, tumeshafurahia maisha yetu, lakini pia ilipofikia hiyo siku, kwa kweli tulikuwa hatuko katika hali nzuri. Mtumishi wa Mungu unaonisikiliza, tuliweza kutembea kwa mguu, na ukizingatia ule mkoa wa Kagera ni mkoa wenye milima, tuliweza kupanda milima na ukizingatia kwa hatuna nauli ya kutosha, lakini pia tulipofika sehemu ndio tukaweza kupanda gari ambao linaweza zikatufikisha, lakini tuliweza kutembea sana maeneo ya pale. Sasa tukaamua sasa twende wapi? Kuna sehemu moja inaitwa Rubare. Rubare kunaye bibi yangu ambaye ni mzaa mama, lakini bibi yangu ambaye ni mzaa baba alikuwa ameshafariki dunia, ambapo alikuwa anasumbuliwa na presha. Ina maana yeye alikufa kabla ya hilo tukio kutukia. Na kabla ya tujapanda gari, nikurudishe nyuma kidogo, tulivyofika pale milimani, kwa sababu hii eneo kama nilivyoweza kuambia ilikuwa ni sehemu ya milima, tuliweza kuona moshi mkubwa sana mahali pale nyumbani, na maana tukaweza tukasikia kwamba kuku, ng'ombe wakawa wanachukuliwa, wengine wakawa wanakatwakatwa na mapanga. Hiyo taarifa unaweza kuniuliza ni tulipataje hizo taarifa? Wapo watu ambao walikuwa wanatupa taarifa, lakini hao watu pia walikuwa ni watu wenye kujificha, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na wana upendo kidogo angalau pamoja na mzee wangu ndio walikuwa wanakifanikiwa kutupa hizo taarifa. Na maana kufikia mifugo yetu iliweza kuuliwa, kuku walichukuliwa. Sasa hizo baadhi ya mifugo waliweza kuchukua ni mojawapo ni baba zangu wadogo ambaye niliwatajia baba yangu mmoja anaitwa Moses, lakini mwingine anaitwa Ishengoma. Amina. Baada ya kusikiliza hizo taarifa ya kwamba wali organize au waliungana kwa ajili ya kuua au kuangamiza zile mifugo, mwanzoni tukawa hatuna, yani hatuamini kabisa, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuko pamoja, yani tunafurahiana nao, yani kila jambo ambalo lilikuwa lina tuhusu kama familia tunashirikiana. Mfano pale ni watu ambao tulikuwa tukionyesha pale runinga tu, wao ni watu wenye kufuata mafuta kufanyeje kwa ajili ya watu kuangalia TV mahali pale, kwa sababu TV Aliyenunua kwanza alikuwa ni mzee wangu. Na tulishikiana katika mambo mbalimbali. Lakini pia hatukujua ndani ya nafsi zao walikuwa wanatuwazia nini. Kumbe walichokuwa wanakiwaza ni kitu ambacho mpaka wakati huu wa leo kilichopelekea mpaka tukahama na ule mkoa, au tukahama kile kijiji. Kabla ya kuhama ule mkoa, tukahama kile kijiji. Na nikiwarudisha nyuma pale ambapo nilisema ya kwamba tulipofika pale milimani tukaweza kuona moshi. Kumbe ule moshi ambao uliweza kutokea ulikuwa ni moshi ambao wa nyumba ambao waliunguza nyumba, kwa sababu pale tulikuwa tuna nyumba ambayo nyumba moja ilikuwa ni nyumba ambaye ni ya bibi yangu mzaa baba, ambapo pia iliweza kuunguzwa. Lakini nyumba nyingine ilikuwa ni ya mama yangu mdogo, lakini pia nyumba nyingine ilikuwa ni ya mama yangu. Na maana vile vitu vyote vikaweza kuunguzwa. Pia na ng'ombe wakakatwa katwa, lakini pia kuku wengine walichinjwa, wengine walijichukulia. Ina maana siku hiyo ilikuwa kama sherehe. Yaani kumbe tungechelewa kidogo tungeweza kukamatiliwa pale nyumbani, kwa sababu tunatoka tu hivi. Ina maana ilifika kama saa 12 wameshafika pale, wakawa wanatuangaza vyumbani, wako wapi, wako wapi, lakini waliweza kubahatika wakachukua baadhi ya nguo zetu ambazo tulikuwa nazo pale, walivichukua. Kikweli tulihuzunika sana sana. Kwa hiyo hiyo taarifa ambayo tuliweza kuipata au tuliweza kuisikia, lakini pia tuliweza kuona kwa macho. Ikafikia hatua ambapo tulipanda basi la kuelekea Rubale kwa bibi, ambapo tulihimizana kwamba twende mahali pale. Lakini pia tulivyoweza kufika mahali pale, bibi yangu mzaa mama naye akatupa taarifa ya kwamba sasa atawezaje kututunza sisi mahali pale. Maanake na yeye alikuwa anasema na yeye anaogopa, lakini ukizingatia na yeye alikuwa ni askari. Lakini pia tunaweza tukajiuliza, wale ambao watu umewakaribisha ni watu wako wa karibu, lakini pia yupo mtoto wako, ambapo mamangu alikuwa anaitwa Edita, ambapo alikuwa ni mzaliwa wa bibi yangu, ambayo tuliweza kukimbilia mahali pale ili tuweze kuomba msaada wa kuwepo hata kwa siku kadhaa. Lakini ilivyoweza kufika usiku na bibi yangu naye akaanza kubadilika ya kwamba hawezi kututunza. Lakini kabla tujafika mahali pale, tulivyokuwa kwanza tunatembea kwa mguu, baba akawa anajificha vichakani kwamba labda wanaweza kamuona, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu famous sana, alikuwa ni mtu maarufu sana. Ina maana taarifa yani iliweza kuenea katika kijiji kizima, hata kule Nyakigando watu wengi waliweza kujua. Kumbe ule mpango bwana uliweza kufanyika taratibu taratibu. Na maana tukawa tuna wasiwasi, je, anaweza hata kujinyonga? Lakini tunamshukuru Mungu hakuweza kujinyonga. Tulikuwa pale, aliweza kujitokeza mahali pale, tukawa pamoja naye. Maanake sisi tulichukua gari, yeye akachukua gari nyingine. Na ndio maana tuliweza kufika sisi wa kwanza, yeye akawa bado hajafika. Lakini kabla ya kupanda gari alikuwa ni mtu mwenye kujificha jificha sana. Ndio maana tulikuwa tuna hofu, itakuwaje, ukizingatia ni mtu ambaye amekatishwa maisha yake, ni mtu ambaye tayari ameshaona kwamba baadaye atakuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye atakuwa ni mfano wa kuigwa. Ikafikia hatua tukawa na hali ya kuchukia sehemu ambayo inaitwa kijijini, tukahuzunika sana. Lakini pia tulipopata huzuni pale tulipokimbilia kwa.
Kwa bibi yangu, naye bibi akawa na hali fulani ya kwanza kutukataa. Sasa tukaanza kujiuliza tufanyeje. Huo usiku tuweza kupanga twende Bukoba mjini. Kule Bukoba mjini tukafikia eneo fulani ambalo linaitwa Anyama. Anyama kulikuwa kuna bibi yangu mdogo ambaye alikuwa ni ndugu yake na mama yake na mama. Ambapo kwanza kabla nikurudishe nyuma, tupofika mahali pale tukaanza kutafuta twende sehemu gani, twende sehemu gani ya kuweza kufika, tukawa tunajiuliza. Lakini pia tukaamua twende kwa bibi yetu ambaye alikuwa anaishi Bukoba mjini, sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Anyama. Mahali pale tukaweza kufika mimi pamoja na mama yangu na ndugu zangu, tukaweza kufika mahali pale. Lakini kama nilivyoweza kuambia, familia yetu ilikuwa ni familia, ina familia mbili. Familia nyingine iliweza kwenda kijiji kimoja kinachoitwa Kabilizi, ambapo mama yangu mdogo ndipo alipoweza yeye kukimbilia mahali pale au kujihifadhi kwa mama yake. Lakini pia na sisi tukaweza kufanikiwa kwenda kwa bibi yetu mdogo. Kumbuka kipindi hicho ilikuwa ni 2008 tulikatishwa masomo. Mimi nilikuwa niko darasa, nakumbuka nilikuwa darasa la tatu tulivyoweza kukatishwa masomo mahali pale. Lakini pia dada yangu ndiye alikuwa amefanikiwa kumaliza elimu ya msingi, lakini kaka yangu na yeye alikuwa bado hajamaliza. Tuliweza kuhuzunika sana, lakini hatuna budi, hatuna namna ya kufanya, imeshatokea namna hiyo. Tulivyofika pale mjini kwa bibi yetu, alitukaribisha vizuri.
Haya, tulipofika pale.